Hii mwezi tumetoka ndani, tumekuwa na breakages, maduka inavunjwa vunjwa tu hapa anyhow, inavunjwa leo tena kesho itavunjwa duka ile ile tu na ile maduka yote ambayo inavunjwa vunjwa. Juzi kuna security, nimeona GS yako hapo hapo Friends Church, security wake ambaye anangoja pale ametekwa nyara pale kwa barabara ya kwenda Kaimosi, amenyang'anywa shilingi 200 na simu ya mulika mwizi. Wanafunzi kule, hata vile hii mambo imetokea ndio tumejua kumbe hata wanafunzi wanarepiwa, wanapigwa huko huko ndani huko. Ni nini inaendelea? Na hii maneno wakati na maripoti inapigwa kule kwa polisi, hakuna hatua inachukuliwa, hatuoni mabadiliko. Ni nini inaendelea? Hiyo ndio mambo sisi tunataka kujua.
Tukae chini tuemploy watchman wenye wako na nguvu, wakae hapa. Kubali ukae na mtu una suspect huyu mtu ni mbaya, na umekataa kuambia serikali, na unasema kuna serikali, kuna serikali. Sipani pale serikali na niko hapa.
Huenda hao waizi wako na sisi ama kuna mmoja yetu ambaye anawaleta, na ndio tunaomba ushirikiano kando na ile tutafanya sisi wenyewe wananchi, na waomba just come forward, we share the information. Sisi tutaweka that confidentiality kwa hizo information, na wahakikishia patrols zitaendelea, patrols zitafanyika. Issue ya kuongeza personnel, already I have made the request, tunangojea. I will use what I have for now na tuhakikishe tunatembea.
Hii Cheptulu ndio tumebadilisha maaskari kama nguo ya ndani. Kuna mama alikuwa OCS hapa, bado hapo. Alienda hapa kuenda hata OCPD ya hapa. Huyu mama ni mpya, hajamaliza hata mwezi 4 hapa. So wacha kudanganyana. Na tuko macho, kama hiyo ndio direction tunaenda, wenye wanasumbua wataenda. Hii maneno ya gold, ya kuchimba gold huko, ufanye ukijua hiyo ndiyo si halali. Hakuna sheria ya serikali inasema uchimbe gold, na unachimba tena umekaribisha mpaka askari. Hata gari ya serikali inakuja kubeba gold, gari ya serikali inaenda kusiaga gold kama unga. Askari yenye alikuja hapa kukataza hii maneno ameingia hii satani shida. Mtu ya kwanza atoke kwa hiyo pesa ni mtu anaitwa askari. Nimekataa na nimekataa. Mimi ukweli nasema ni ukweli. Askari asiende kwa kazi ya gold. Wasichukulie, wasiende kusiaga kama unga. Hiyo si halali. Nataka kusikia askari alienda huku kuzuia watu wasiingie chini chini, mahali itakuwa watakwama na watakufa huko. Resolution ya gold, hatutaki gold. Na mtu wa serikali asiingie huku mambo ya gold.